Mwana ukuu wa Mwafrika, karibu katika chaneli yetu hapa. Tunaendelea kufuatilia mambo mbalimbali. Majina yangu Isaya Benson Mwakilembe, mchambuzi wa mambo mbalimbali ya siasa za dunia, lakini hasa ukuu wa Mwafrika na mambo kadha wa kadha yanayotuhusu. Sasa leo nataka kuchambua hapa serikali wanasema ya ITALY imefunga maabara ya Bwana Bill Gates ambaye yeye huyu alikuwa anatengeneza nyama za kutengeneza na vyakula vingine vingine. Anasema to protect farmers and traditions, yani kuwalinda wakulima. Yani serikali ya ITALY imeamua kufunga maabara ya kutengeneza nyama ambayo maabara hii nchini ITALY ilikuwa ni ya Bill Gates kwa ajili ya kulinda wakulima, lakini pia na utamaduni wao. Ni Afrika ndio tumechanganyikiwa na huyu bwana Bill Gates. Kila siku leo hii tunamuita mara kwa mara, mara aseme nakuja kuwaletea hiki, mara aseme nakuja kuwaletea hiki. Sasa wenzetu ITALY wameamua kufanya hivyo, lakini Afrika hatuelewi chochote, hatujui chochote. Na kwa sababu Bill Gates ndiye mtu ambaye amekuwa nyuma ya mipango yote ambayo unaionaga huku duniani. Yaani mara utaambiwa sasa ITALY okay, niseme hivi, labda niulize kitu kimoja. ITALY wamekosa wanyama mpaka Bill Gates aende atengeneze maabara pale ya kutengeneza nyama, alafu nyama zile sasa, yani watu wanakula nyama zilizotengenezewa maabara. Ndio maana unaona ITALY wenzetu wameamua bwana, hii kitu hebu funga. Ondoa. Lakini huyu bwana amekuwa pia ni mtu ambaye anaamini sana kwenye haya mazao ya GMO. GMO ni genetically modified organism, ni vinasaba vilivyoongezewa virutubisho. Na hizi GMO ndizo ambazo zinaleta matatizo kwa watu tunaojua na kufuatilia historia. Tunajua kuwa haya ni mambo ambayo watu wa magharibi wamekuwa wakitaka sana sana, kwa sababu kumbuke mpango wa Illuminati, mpango wa hawa waabudu shetani au wa Freemason. Kumbuka mpango wao ni kupunguza idadi ya watu duniani. Na kwa mpango huo sasa ndio ambao unaona sasa wanaleta mpaka haya mavyakula ambayo ni ya kutengenezewa maabara. Sasa mahindi yalikuwa ya komae kwa muda wa miezi 6. Leo hii umeletewa hizo hayo mahindi, hizo mbegu zimeenda zimevunjwa vunjwa hivyo vinasaba na kuwa ni mbegu za muda mfupi. Alafu baada ya hapo, kama mtu anaweza akavunja vunja vinasaba na akafanya mbegu zikawa ni za muda mfupi, una uhakika gani kama huko ndani hawezi akaweka na magonjwa mengine? Una uhakika gani? Ndio maana sasa unakuta kwa sababu ya vyakula, kwa sababu ya watu hatuishi umri mrefu. Sasa ndivyo ilivyo. Sasa ndugu zangu, mimi ninapoongea hivi nataka mnielewe jambo moja, kwa sababu huyu mzungu ameonekana kana kwamba ana huruma sana na watu hususan wa Afrika, ambao sasa mara kwa mara tumeona akiwa analeta miradi yake, ameleta hiki, hebu nimewaletea Waafrika ili viweze kuwasaidia. Ameleta hiki, nimewaletea chakula. Na mara nyingi anasemaga huku Afrika ndiko ambako sasa tunakuwa hatuna namna ya kufanya, sijui na vitu gani na mambo gani, lakini kiukweli ndugu zanguni sio kweli. Na hii mada nitaendelea nayo kuifafanua vizuri ili uweze kuelewa. Mimi mwezi ambao ulikuwa mwezi wa 5 nilienda nyumbani kule kumsalimia mzee na mambo kadha wa kadha. Tulikuwa kidogo na faragha za familia na mzee Benson Mwakilembe pale Mbeya, yuko pale Mbeya pale. Kwa nikaenda kumsalimia. Sasa yeye ni mojawapo ya marafiki zake. Nakumbuka nilionyeshwa mojawapo ya rafiki yake ambaye mara nyingi waga wakuta wanafanya fanya naye biashara. Sasa wakawa huyu ndugu yangu akawa ananiambia, anasema kuwa huyu usimuone hivi. Akanionyesha na nyumba nzuri kweli pale Mbeya, Uyole pale. Akaniambia usione hivyo, huko ndani ana mashine za kukoboa mpunga ambao ni grade 1. Na mchele ukitoka hapo, yani ukiingia mchele wenyewe unanukia hata haujapikwa. Akasema ni ile grade 1, alafu yeye anauza mara mbili ya bei kwa sababu mchele wake ni quality. Utaki basi nenda katafute mchele mwingine. Kwa hiyo akaniambia, akasema ni kwa sababu huyu bwana ni mfanyabiashara mkubwa, lakini hii michele ndio Anawauziaga wakina Bill Gates Marekani. Nikashangaa. Nikasema wakina Bill Gates wananunua mchele kutoka Mbeya hapa? Akaambia ndio, ndio maana huyu bwana mchele wake yani ni ule umenyooka, umesimama. Sasa angalia, yani Bill Gates anaagiza mchele kutoka kule Marekani, mchele wake unatolewa huku pamoja na ndugu zake hao wanaokula pamoja, unatolewa huku, lakini sisi tunaletewa vyakula ambavyo tunaambiwa kuwa hapa inabidi muende. Sasa ndio matokeo yake haya. Sasa ITALY wameamua kufunga maabara hiyo ya kutengeneza nyama. Maana hiyo sasa yani nyama inatengenezwa maabara, dunia mahali ilikoenda. Yani huyu ni Bill Gates. Kumbuka ni mpango wake wa kupunguza watu duniani. Sasa kupitia vyakula, kupitia madawa, kupitia sijui vitu gani, matokeo yake ndiyo hayo ambayo sasa ndugu zangu ninawaambieni. Kwa hiyo ITALY hii wameamua kuwa Bill Gates bwana, sasa hapana, hii maabara tunafunga. Na kiukweli wamefunga. Sio kwa hawajafunga, wamefunga kiukweli. Kwa nini? Kwa sababu wamesema ni kwa ajili ya kuwalinda wakulima, na lakini pia vile vile kwa ajili ya kulinda utamaduni. Nitakuja nitakuelezea vizuri, utaelewa vizuri ni nini ninachokimaanisha na kwa nini ITALY waamue kuchukua hiyo hatua ya kufunga maabara ya Bill Gates ya kutengeneza nyama. Ni kwa nini? Kwa sababu leo naweka tu kama muhitasari, alafu nitakuja nikuambie hasa hususan huku Afrika namna ambavyo huyu Bill Gates amekuwa akifanya mambo yake, na mambo yake haya wa Afrika tumechanganyikiwa, hatuelewi lolote, tunajua huyu ni mkombozi wa Afrika. Sio kweli. Sasa swali, je, zinapotengenezwa hizi mbegu huko maabara na kuja sisi tunaletewa hizi mbegu, swali jiulize, hatuna sisi mbegu za asili? No, Afrika tunazo, lakini wanajitahidi kwa kadiri wawezavyo kuondoa zile mbegu na wanajitahidi kwa kadiri wawezavyo kutuletea mambolea yao haya, kwa sababu mwanzo Afrika tulikuwa hatutumii mbolea kutoka huko nje. No, Afrika tulikuwa tunatumia mbolea ya asili. Mfano tunafuga wanyama, samadi hizi tutachukua tupeleke kwenye mashamba kule, na unaona inastawi. Lakini kuna namna ya ulimaji tulikuwa tunaulima majani yale tunayafunika kwa chini. Watu ambao wamelima, kama mnakumbuka vizuri, majani yale tulikuwa hatuyapigi dawa ili majani yale yakauke, kwa sababu kupiga dawa haya majani kukauka ndio ardhi inaendelea kuharibika hivyo. Lakini majani yale yalikuwa yakiota tunayafunika chini, tukiyafunika chini yale majani kule chini yakioza yanakuwa mbolea. Kwa ndivyo hivyo. Sasa huyu ni ndugu yenu huyu Bill Gates ambaye mnakumbuka hata hii juzi hapa hii corona ilivyokuja, mnamkumbuka vizuri sana mambo aliyokuwa ameyaongea akidai kuwa lazima tuweze kukabiliana nayo, na alisema kuwa hakuna namna isipokuwa ni lazima watu wote waweze kupigwa chanjo, kwa sababu hakuna namna ya kuondokana na hilo janga. Sasa watu wakasema kuwa huyu ni bwana ambaye miaka ya zamani alitengeneza kompyuta, alitengeneza Microsoft. Alafu baada ile Microsoft kuiuza, baadaye akaja akatengeneza virus. Virus ni bure, zinaingia kwenye hizo kompyuta zenu. Alafu baadaye akaja akatengeneza antivirus, ambayo antivirus hii ndio unayonunua kwa ajili ya kwenda kukabiliana na kompyuta yako. Lakini leo hii ameenda mbali zaidi kuwa mpaka ugonjwa tena watengeneza na magonjwa haya na nini. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye kifupi, serikali zote duniani mimi ninaamini zingetakiwa ziwe makini naye sana, kwa sababu kama ndugu zetu ITALY kule wameamua kuchukua hatua hiyo ya kufunga maabara ya kutengeneza nyama kwa ajili ya kuwalinda wakulima, lakini pia kwa ajili ya kulinda utamaduni. Utamaduni nini? Ni manake vyakula vya asili. Ndio maana waga tunampongezaga sana Vladimir Putin, kwa sababu kule Urusi hupati vyakula GMO, na mtu anayefanya utafiti wa mbegu za GMO nchini Urusi anachukuliwa kama ni mtu anayetaka kuua watu na nyuklia. Hiyo ni nchini Urusi. Lakini Afrika tunakaribisha kila kitu. Tuna ardhi Mungu ametupa nzuri ambayo ni ya kulima, tunaweza kulima tu hata bila hayo manini yao, madawa yao. Lakini ndivyo hivyo. Haya mahindi sijui tumevuna maharage, tunaambiwa piga dawa sijui dawa gani. Sasa zile dawa tuna uhakika gani kama sio sumu zile? Kama zile dawa mdudu hawezi akaingia inakuwaje? Na Hata haya ma GMO yenyewe haya tunayoletewa huku, unaona ni GMO ambazo hata wadudu wakila, panya wakila wanakufa. Sasa kama yule mnyama anakufa, wewe inakuwaje? Sio za kutufanya tuendelee kufa polepole kweli? Ndio matokeo yake. Sasa wamekaba kila mahali, lakini mi naipongeza sana serikali ya ITALY kumpiga marufuku Bill Gates na maabara yake haya na nyama za kutengenezwa hizi. Asanteni sana ndugu zangu, nimesema leo ni utangulizi. Takuja sasa nielezee vizuri ni namna gani huyu Bill Gates na mipango yake ambayo huwaga anaifanya, kwa sababu ni kwenye lile lile jambo wanasema watu wamekuwa ni wengi duniani, lazima wapungue. Asanteni sana.